Kutokana na mwendo wa kusuasua kwa nyota wa Simba, huenda panga kubwa likawapitia kipindi cha usajili wa dirisha dogo, kwani rekodi zao uwanjani zimekuwa tofauti na wengi walivyotarajia. Tayari timu hiyo imeachana na watu wake kwenye benchi la ufundi, ikiwa ni pamoja na Corneille Hategekimana aliyekuwa kocha wa utimamu wa mwili. Huyu ni raia wa Rwanda. Mkataba wake ulisitishwa Novemba 7 mwaka huu kama ilivyokuwa kwa Robertinho aliyekuwa kocha mkuu. Hivi karibuni Simba imemtambulisha Benchika kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho akichukua mikoba Robertinho, huku uongozi wa timu hiyo ukisema utapitisha panga kubwa kwa wachezaji wasiojituma. Yote haya yalitokea baada ya Novemba 5 mwaka 2023 ubao uwanja wa Mkapa kusoma Simba 1 Yanga 5, pia Simba 1 Namungo 1 na Simba 1 ASEC Mimosas 1. Salim Abdalla alimaarufu Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba hivi karibuni aliyekazi kuwa wachezaji wanaofuatiliwa kwa ukaribu viwango vyao, wale ambao watashindwa kufanya vizuri watazungumza nao kuhusu kusitisha mikataba yao. Na nukuu maneno yake, wachezaji tumewasajili kwa gharama kubwa na wana majukumu ya kutimiza wajibu wao. Wale ambao watashindwa kufanya vizuri tunawafuatilia na tutazungumza nao kuhusu hatima yao kutokana na kile ambacho wanakifanya, alibainisha kiongozi huyo. Rekodi zinanionyesha kuwa miongoni mwa mastaa ambao hawajaonyesha uwezo mkubwa na akiwa hawana uhakika wa namba kikosini cha kwanza ni kiungo Willy Onana, raia ambaye ni ingizo jipya kutoka Rayon Sports ya Rwanda. Alitajwa kusaini dili la miaka 2 Julai 5 mwaka huu. Kutokana na mwendo usio mzuri ndani ya ligi kwa mechi anazocheza, huenda ikawa sababu ya kupewa mkono asante, akiwa kafunga bao moja pekee kwenye ligi kati ya 18 yaliyofungwa na Simba. Aubin Gramo alitambulishwa na Simba Julai 7 mwaka 2023 kutoka ASEC Mimosas. Haipo fiti kwa muda mrefu akiuguza majeraha, huenda ikawa sababu itakayomuondoa kikosini hapo. David Kameta alimaarufu Duchu alitambulishwa ndani ya Simba Julai 11 mwaka 2023, bado hajapenya kikosi cha kwanza. Idi Chilunda kiungo mshambuliaji alitambulishwa ndani ya Simba Julai 20 mwaka 2023 akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na Azam. Ikiwa hataongeza juhudi, kuna hatihati na atakutana na asante ama kutolewa kwa mkopo. Hussein Kazi yeye ni beki alikuwa ndani ya Geita Gold, alitambulishwa na Simba Julai 20 mwaka 2023, hajapata nafasi kwenye mechi za ushindani, huku ukuta wa Simba ukiwa na wastani mbovu kwenye kuzuia hatari. Abdalla Hamisi yeye ni kiungo alitambulishwa Julai 20 mwaka 2023, yupo ndani ya Simba akiwa kajenga ushikaji na benchi. Luis Miquissone alitambulishwa kurejea Simba Julai 22 mwaka 2023 baada ya kusepa msimu wa mwaka 2021-22. Kuwa nje kwa muda mrefu kunampa kazi kubwa kujitafuta, licha ya kuwa ni namba moja ya pasi za mabao kikosini hapo akiwa nazo tatu katika ligi kuu bara msimu huu. Wengine wanaotajwa kuwa kwenye hatihati ya kupitiwa na panga hilo ni makipa Ayoub Lakred, Hussein Abel wanaoweza kubaki. Wapo wale wanaocheza kikosi cha kwanza akiwemo Clatous Chama, Henock Inonga na Saido.